Uwezo wa mwanamke huyu mjuzi wa mpira na danadana za miguu na kichwa umeushangaza ulimwengu baada ya clip hii kusambaa mtandaoni wiki hii. Uwezo wake si wa kawaida. Anavyouchezea mpira utadhani Ronaldinho au mchezaji nyota mwingine wa soka duniani mwenye stamina ya aina yake aushikapo mpira na kuuchezea. Clip hii imefanikiwa kuyafurahisha macho ya mmoja ya watu wenye nguvu zaidi duniani kwa sasa, Rais wa Marekani Donald Trump. Kama mamilioni ya watu wengi duniani walivyoiona video hii, Trump naye ameiona kupitia Twitter, mtandao anaotumia zaidi kutangaza propaganda zake. Ameiona kupitia akaunti ya Akini Sawyer aliyeiposti video hiyo Jumamosi ya Februari 16 na kuandika, "Talent is evenly distributed, opportunity isn't." Video hiyo hadi sasa imetazamwa kwa zaidi ya mara milioni 9 kwenye mtandao huo. Jumanne ya Februari 19, Trump aliretweet posti hiyo kwenye akaunti yake yenye followers milioni 58.4 na kuandika, "Amazing." Tweet yake imekuwa retweeted kwa zaidi ya mara 33,000, watu zaidi ya 119,000 wameilike na imepata comments zaidi ya 9,000. Kama hilo limekushangaza, hebu sikia hili. Mwanamke huyu anaitwa Hadhara Charles Mjeje na ni Mtanzania. Video hiyo iliyosambaa imechukuliwa Lilongwe, Malawi, alikoenda tangu Januari mwaka huu kuonesha uwezo wake huo na kujipatia fedha za kujikimu. Kwenye mahojiano na shirika la habari la Urusi la Ruptly aliyofanya kwa Kiswahili Jumanne ya Februari 19, Hadhara anasema, na hapa namnukuu, "Situmii dawa, hii ni talent. Wengi wanabadilisha mpira, wanasema kuna dawa ndani. Kwa kupiga hivi wanasema natumia dawa. Mimi napiga danadana ya kichwa mara 5800 nikiwa nimeketi chini." Mwisho wa kunukuu. Kwa uwezo wake huo, Hadhara amekuwa akizunguka katika nchi mbalimbali barani Afrika, ambapo anadai hadi sasa ameshaenda Afrika Kusini, Gabon, Cameroon, Ethiopia, Malawi na Kenya. Hadhara mwenye umri wa miaka 29 alianza kucheza danadana akiwa mdogo na sasa anacheza ili kujipatia fedha kwa ajili ya kuwalea wanaye wawili wa kiume. Uwezo wake umekuwa kivutio kwa wengi, ambapo humzunguka kumshangilia wakati akionyesha anavyoweza kucheza na mpira kwa ustadi mkubwa. Hutoza takriban shilingi 10,000 kwa onyesho la dakika 2. Anasema mwonekano wake umewafanya watu wengi wamchukulie poa na kuhisi hayuko sawa kiakili. Wengi huwa wananidharau wakiniona nimechafuka hivi, anasema. Wananiona kama sina akili. Mimi hii ndio kazi yangu. Nikichafuka mimi ndio nakula. Sasa nataka niwaambie waache kunidharau. Mimi natafuta pesa, kwa hiyo lazima nichafuke kwa sababu nakaa chini, amesisitiza. Kusambaa kwa video hiyo ya Hadhara kumeyafanya mashirika mengi ya habari duniani yatafute njia ya kufanya naye mahojiano. Pia kwa kuwa hata Watanzania wengi walioiona clip hiyo hawakujua kama ni Mtanzania. Tutegemee tukiona akitafutwa pia na vyombo vya habari vya nyumbani kutaka kumfahamu zaidi. Nikuulize wewe mwana SNS, najua wengi mmeshuhudia hii clip na kuiona sehemu mbalimbali ikiwa viral. Je, mlidhani kwamba huyu ni Mtanzania? Mimi binafsi sikujua kabisa kwamba ni Mtanzania, lakini nimekuwa very surprised kugundua kwamba ni Mtanzania mwenzetu. Mimi naamini atafika mbali sana. Je, wewe unaonaje na unauonaje uwezo wake? Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata makala kama hizi. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.